Maana tayammumi, maana ya tayammum. Wa tayammumu fi lughati, tayammum kilugha alqasdu, ni kukusudia, ndiyo tayammum. Yuqalu, husemwa kilugha ya Kiarabu, tayammamtu fulana, nimemkusudia fulani. Kwa tafsiri ai qasadtuhu, nimemkusudia fulani. Watayammumu fi shar'i, tayammum kisheria, iswalu turabi, kuufikisha mchanga, tahurin, ulio tahara, lilwajihi, kuufikisha usoni, waliyadaini, na kuufikisha katika mikono miwili, biniyatin, katika nia, kwa nia, wa ala wajhi makhsusin, na kwa sura iliyo au wajhi makhsus. Mtu akiwa amesababika, amelazimika asiweze kutumia maji, anachoangalia ni mchanga uliotwahara, na mchanga uliotwahara ni ule wote ambao juu yake hukuona najisi. Usihangaike kwenda kuutafuta huko, ukitoka hapo nje tayari mchanga twahara ushakuwepo na unaweza kutayamamia. Unaukusanya mchanga wako, ukisha kuukusanya kwa nia ya kutia udhu, unapiga katika ule mchanga, na waitu stibahata fardhi salati, sawa, na waitu stibahata fardhi salati. Unakunja mikono yako, unakwenda kupiga tena, unapangusa mkono wako wa kushoto hakadha, wa kulia, thumma mkono wako wa kushoto hakadha, tayari umeshakuwa na udhu. Kama ulikuwa na janaba, tayari janaba imeshaondoka. Kama mwanamke alikuwa na hedhi, sasa anaruhusika kwenda mjini na mumewe. Kama alikuwa na nifasi, tayari nifasi imeshatwaharika hapo. Tumefahamiana? Tunasema ibada ni kule kutekeleza amri za aliyetuumba. Waweza ukaliona jimwili lote kuchukua mchanga ukapangusa usoni, tena ukikuganda mwingi unasuniwa kidogo kupunguza mavumbi, alafu ndio unapangusa usoni. Ukipiga tena umepangusa mkono wa kulia, umepangusa wa kushoto, tayari ushakuwa na udhu. Sasa kinachokufanya uwe na udhu hapo nini? Ni twaa yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Jimwili lote hili hujaambiwa uvurugike mchanga. Tunafahamiana? Ehe, huo ndio Uislamu jamani. Watu wanaulilia huo. Wewe aliyokukirimu Mwenyezi Mungu ule Uislamu, uhifadhi Uislamu, uheshimu Uislamu, ni neema kubwa hiyo. Kuna mijitu miprofesa huko, lakini limebeba salaba jitu na uprofesa wake linataka kula, eti linataka baraka kwa lile salaba. Lile salaba lenyewe halijui hata huyo alombeba nani, wala halijui kwamba sasa hivi anataka kula. Umefahamu eh? Lakini jitu linaitwa profesa, linapiga namba, sijui ndio tuseme namba 4, sijui namba ngapi. We Mungu, umefahamu? Subhanallah, wewe Mungu kakuneemesha neematul Islam. Neema hiyo hakuna neema iliyo kubwa kuliko Uislamu eh? Allahu akbar. Tayib. Kwa hivyo kutayammam ala wajhi makhsus, kwa wajhi maalum. Dalilu mashruiyatihi, ushahidi wa kuwa tayammam ni jambo la kisheria. Alkitabu wasunna, Qur'ani imesema hivyo na hadithi za Bwana Mtume zimesema hivyo. Amma alkitabu faqauluhu ta'ala, wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu maa, ikawa maji hamkuyapata kiuhakika au maji hamwezi kuyatumia. Sawa hapo eh? Maji hamkuyapata hayapo, Au hamuwezi kuyatumia maji yapo, Mungu anatuelekeza fatayammamu sa'idan tayyiba, kusudieni mchanga kupata udhu Famsahu biwujuhikum, kwa huo mchanga panguseni nyuso zenu, wa aidikum, na mupanguse mikono yenu, minhu, kutokana na huo mchanga. Sasa ndio tulisema siku ile katika madhehebu hizi, tukisoma kwa madhehebu fulani usije ukataka kutujibu kwa madhehebu nyingine. Kwa mfano sisi katika kutayamam madhehebu Shafi ni lazima upitishe mkono wako mpaka katika mirfaqi ndio urejeshe huku, kwa sababu aya imetwambia ma'al mirfaqi, si ndio? Basi na kutayamamu iwe hivyo. Imamu Abu Hanifa yeye anasema unapangusa uso na unapangusa hapa katika viganja tu vya mkono, tayari ushapangusa mikono. Na hoja anayo Imamu Abu Hanifa, asariqu wasariqatu, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke, faqta'u aidiyahuma, wakateni mikono yao. Mwanamke au mwizi anakatwa wapi? Anakatwa huku? Anakatwa wapi? Anakatwa hapa. Na sisi kupangusia tayamam tumetakiwa tupanguse wapi? Usoni na wapi? Na mikononi. Yeye kachukulia hapa anapokatwa mkono ndipo tu anapotakiwa atayamamu hapa apanguse hivi. Kwa hivyo hii ni madhehebu nyingine. Kwa madhehebu yetu sisi mwenye kutayamamu hivyo hajawa na udhu. Tumefahamiana jamani eh? Ehe, biriani ina upishi wake, ndio inaitwa biriani, na pilau nayo ina upishi wake, pamoja ina viungo viungo karibu vinafanana, umefahamu bwana, lakini tofauti vyakula hivyo. Kwa hivyo madhehebu hii na madhehebu hii tofauti, na ndio maana ukazikuta ziko madhehebu nne. Na mimi nakwambieni nyie mlio katika madhehebu nne, nyinyi ndio masalafi wa uhakika, sawa? Kwa sababu madhehebu zetu sisi ndio ziko katika karne tatu bora. Wanawazuoni wetu sisi ndio wako katika karne tatu bora, ndio masalafi wenyewe. Umefahamu? Akikwambia mtu kwa nini unakunuti, sema namfuata Imamu Shafi. Tena Imamu Shafi ni katika masalafi, sawa? Ni salafi. Utatuambia nini? Tunakwenda wa amma sunna, ama hadithi ya Bwana Mtume, faqauluhu sallallahu alayhi wasallama, ummati huu wa Kiislamu, Mtume anasema tumepewa mambo sisi hawakupewa watu wa nyumati zilizotangulia kabla yetu. Katika tuliyopewa, juilat lana al-ardu, tumejaaliwa sisi ardhi, kulluha, yote, masjidan, ni kuwa mahala popote katika ardhi unaruhusiwa kuswali, sio lazima uende msikitini. Lakini wajuilati turbatuha, ukafanywa mchanga wa ardhi wote, lana, kwetu sisi, tahuran, ni nyenzo ya kupatia tahara, idha lam najidil maa, kama hatukupata maji. Wenzetu ibada zao ni lazima uende kanisani tu, huwezi kuswali nyumbani kwako. Sisi sio nyumbani kwako tu, barabarani ishakufika swala, unaelekea kibla, unaswali hapo hapo. Kwa sababu gani? Juilat lana al-ardhu kulluha masjida. Sawa. Asbabu tayammum. Oh, muda umemaliza. Insha Allah wiki ya kesho insha Allah tutakuja kuendelea na asbabu tayammum. Tunatarajia Mungu akituwafikisha. Tulikuwa tunataka tumalize wiki ijayo tuje kuingia katika kitabu salati. Allahumma ya Rabbana nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka amalan mutaqabbala. Allahumma wawaffiqna al'amala bima tuhibbu wa tarda. Allahumma ighfir lana dhunubana Wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Nirudie somo tulilosoma katika masomo ya Jabair. Jabair tulisema kichacha kwa lugha ya zamani, kwa lugha ya sasa tunasema piopio au tunasema bandage, ile nzito. Mtu akiumia anapotaka kutia udhu anatakiwa pia atumie tayammum kwa sababu ya sehemu hiyo, kwa sababu ya sehemu hiyo ambayo maji yatakuwa hayafiki. Kadhalika tulisema mtu ana kidonda katika mguu wake au mwili wake, haruhusiwi kutumia maji na anawajibika kukoga. Atakoga zile sehemu zinazofika maji, ile sehemu isiyofika maji atatayamam kwa ajili ya pale. Tumesema wakati wa kutawadha mara nyingi hutokea watu wakawa wamefunga plasta, wamefunga mapiopio. Yale mapiopio yako katika sehemu za viungo vya kutia maji. Utamuona mtu anaosha viungo vizima, sehemu ya piopio ile, basi anakwenda kuswali. Aelewe huyo mtu anaswali akiwa hana udhu. Ili awe na udhu, anapotia udhu, labda piopio liko katika mkono hapa, anachotakiwa akisha kuosha uso akakosha mkono, kama vidole viko nje ya piopio ataviosha na vidole, alafu kama ana taula atafuta maji mikononi humo alimotia maji na usoni, atachukua mchanga atatayamamu usoni na atapangusa na mikononi. Tayamamu hiyo kwa ajili ya hapa ambapo maji hayawezi kuingia. Tunafahamiana eh? Tulifahamishana hivyo. Kenda tena kapaka kichwa, kaosha mguu wa kulia, kufika mguu wa kushoto nao una piopio, hawezi kutia udhu. Sio tayamamu hii ndio itakuwa imebeba na huku. Tayamamu hii ni kwa ajili ya hapa, kwa sababu ile tayamam huwezi kutayamam isipokuwa wakati wa kuosha kile kiungo kigonjwa. Sawa? Kiungo kigonjwa unapotaka kukikosha zamu yake ndio unatayamam, alafu unaendelea kupangusa maji. Kwa hivyo huwezi kutayamamu kabisa alafu ndio ukakosha uso na mkono sehemu hapa ikawa ndio ushatayamam. Hapana, huwezi kutayamam kabisa. Hapo mmeeleweka eh? Huwezi kutangulia kutayamam kabisa, wala huwezi kutia udhu wote sehemu zinazoingia udhu alafu ndio uje kutayamam kwa ajili ya pale. Unatayamamu hapa wakati wa zamu ya kukosha hapa. Umefahamiana? Hili nalizungumza kwa sababu Muislamu mwenzetu jana alikuja, nadhani kajeruhiwa yule, na kwa bahati mbaya alielekezwa, tafadhali mguu wako bado unachuruza damu na zinaonyesha, lakini maskini ikawa hakutuelewa, akaja. Lakini sasa kubwa kuliko yote, ile damu kwa yeye mwenyewe inasameheka eh? Haiwi najisi kwa yeye mwenyewe ile damu. Lakini kubwa kuliko yote, kakosha mguu ule mzima, ule mbovu kaosha zile sehemu ambazo maji yanafika, ile sehemu ya kutayamam hakutayamam, kwa hivyo ameswali bila ya udhu. Jamani, nakuombeni sana, hizi darasa zetu hizi ambazo kwa sasa hivi darasa hizi za vitabu hivi zimekuwa nadra sana. Wasomi wetu wengi sasa hivi hadithi atasomesha au atasomesha tafsiri, kwa sababu hiyo ni elimu nyepesi. Elimu ngumu sana ni ilmu hii ya fiqhi. Kwa hivyo huku ndiko tunakotakiwa hasa tusimame na kuthibiti katika darasa zake, ili tuweze kufanya ibada kwa uhakika. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.